Anajiamini mwanaume ndani yake na moto lao. Unajua watu wenye moto lao wanajiamini, sio wanaogopa ogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao ni moto lao. Pokeeni moto lao. Huna shaka, huna wasiwasi. Nini ndani yako? Umebeba moto lao. Pokeeni Roho Mtakatifu na moto lao. Pokeeni moto wa Roho Mtakatifu, moto lao. Sema amen kama naelewa. Kamata moto kwenye mikono yako, kamata moto kwenye sura yako, kamata moto miguuni, kamata moto hata kwenye hema, kwenye hewa yako, hata kwenye hema yako, hadi kwenye nyumba yako, hadi kwenye biashara yako. Moto wa Yesu utawale kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu nataka niwatangazie jioni ya leo, unapotoka hapa utakuta vitu vibaya nyumbani kwako vimelambwa na moto. Kwa nini? Kwa sababu umepokea moto. Utakuta nyumbani kwako vifungo vimeanguka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umepokea moto wa Mungu lao. Moto wa Mungu lao haubakishi kitu. Moto wa Mungu ukishuka unalamba, unateketeza, unalamba, unakula, unateketeza. Moto wa Yesu. Pokeeni moto wa Yesu ndani yenu. Hasara itakaa mikononi mwako tena, uchungu hautakaa ndani yako tena, roho maskini haitakaa ndani yako tena, roho ya kuonewa haitakaa ndani yako tena. Kwani kwa sababu moto wa Mungu lao umeshuka, umelamba, umelamba, umelamba. Mungu wetu ni moto lao. Kwanza Mungu mwenyewe anatamani uwe moto. Wewe ni nani usiyetamani kuwa na moto? Tamani kuwa na moto wa Mungu. Kila aliye wa Mungu lazima awe na moto, kwa sababu Mungu mwenyewe anachukia watu baridi. Hatuna muda tu wa kusoma. Kuna andiko pale Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15. Unasikia? Hii andiko linaonyesha kuwa Mungu anachukia mtu asiyekuwa na moto. Ufunuo sura ya 3 15 16. Hebu nisomee. Anasemaje hapo?
Anasema Ufunuo sura ya 3:15, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Anasema nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Basi kwa sababu uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hey, umeona Mungu anavyokasirika kuwa baridi? Nayajua matendo yako, we baridi, vuguvugu. Hii ni ishara kuonyesha Mungu anakataa watu kuwa vuguvugu. Sasa kwenye dunia kama ya leo, ukiwa vuguvugu, ukiwa baridi ni hatari sana. Mungu anatamani wewe uwe moto. Anasema akikuona uko baridi, anasema atakutapika utoke katika kinywa chake. Maanake tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa katika kifua chake, tunakuwa katika moyo wake, tunakuwa katika kinywa chake. Anatunenea upendo, anatunenea uzima, anatunenea baraka. Lakini kwa kuwa wewe umekuwa vuguvugu, umekuwa baridi, anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Maanake Mungu anataka uchukue hatua ili uwe na moto wake ndani yako, ili uwe na moto wa ushindi, ili uwe na moto usikutapike. Na Mungu ukiwa ndani yake, lazima maadui hawatakuweza, lazima vifungo vitakaa kwako, kwani kwa sababu wewe ni moto lao. Mapepo yatakaa kwako kwa sababu mwili wako ni moto lao. Sasa moto uko mgongoni, moto uko tumboni, moto uko kichwani, moto Mungu. Maadui wanakaa wapi? Wapi watakaa? Kwani kwa sababu wewe una moto ndani yako. Pokeeni moto kwa jina la Yesu. Pokeeni moto wa Injili. Pokeeni moto wa Roho Mtakatifu. Pokeeni moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani yako kuanzia leo nakataa kuwa vuguvugu. Mwambie tena kataa kuwa vuguvugu. Mwambie tena. Ngoja nitamke haraka. Namba 1, ili uwe na moto wa Yesu. Moja, kaa katika njia ya Yesu. Ni njia mojawapo ya wewe kuwa na moto lao. Mtu yoyote anayetaka kuwa na moto wa Yesu, kaa kwenye njia yake. Na njia ya Yesu Ni nini maana njia ya Yesu? Ni kufata maneno yake, ni kufata maelekezo yake, ni kukaa katika neno lake. Hiyo ni njia ya Yesu. Na Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba akapokea moto pasipo kupitia njia yangu mimi. Maanake tii maelekezo ya neno la Mungu, yale aliyokuambia ufanye ufanye, aliyokuambia usifanye usifanye. Wewe unakaa kwenye njia, na ukikaa kwenye njia hiyo, halo ndani yako utazaliwa moto. Fuata njia ya Yesu, mwamini Yesu, tembea katika njia yake, wewe utakuwa moto lao. Pokeeni moto wa Yesu Kristo ndani yenu. Maandiko yako pale,